Harmonize, Konde Boy, Kibonge, unamuota?
Yaani mimi nampenda, nampenda na nitaendelea kumpenda.
Harmonize kiboko.
Kawaida tu. Sababu bado na tatu yake mpaka nakufa.
Ila wewe.
Kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Hi, welcome to PTV Tanzania. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Tufahamu ukaribu wako wewe na Harmonize Konde Boy ulianza lini?
Ah, umeanza muda mrefu. Ya, umeanza toka ipo WCB.
Mlembo umekuja kwa kasi sana kwa Harmonize Konde Boy. Kuna mambo mazito yanaweza kabadilika hapa kati ya wewe na Harmonize Konde Boy.
Nadhani mnajua kwa sababu gani tumekutana na Harmonize. Hakuna sijua. Na hata hapa watu wananiona na wanajua huyu ni nani yake Harmonize.
Warembo wengi sana wanamkubali sana mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Watu wanajiuliza ikoje hii kwa Harmonize, ana kitu gani cha tofauti zaidi, tofauti na wasanii wengine kama kina Diamond Platnumz, kina Rayvanny, Lava Lava, kina Alikiba na wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava.
Sasa yule si msanii bora. Ukiona wengine hawajakubalika sio wasanii bora, lakini yule ni msanii bwana. Yeah, wacha watu mkubali. Yeah.
Sasa hivi wanamuita Kibonge wa Konde Gang.
Mtajua wenyewe.
Kibonge, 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 kibonge.
Huyo huyo kibonge si ndo tunamuelewa. Nyinyi wembamba Mungu alowanyima miili. Sijui anawaelewa nani hapa duniani.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hao mambo ni moto.
Mambo ni mazito. Yaani hii inaonyesha kabisa jinsi gani unampenda mwanamuziki Harmonize Konde Boy mpaka
Yaani mimi nampenda, nampenda na nitaendelea kumpenda. Sababu bado na tatu yake mpaka nakufa na sitoifuta. Si mmeona? Nimemchora Harmonize. Nampenda na nimependa kuchora tattoo kifuani.
Labda hiyo gharama ya kuchora tattoo ya Harmonize kwenye kifua chako ulitumia kama shilingi ngapi?
Siwezi kusema gharama ambayo natumia hapa.
Na hiyo tattoo ya Harmonize umejichora kifuani, ulichora katika mazingira tatanishi ama yale mazingira hatari sana, kwa sababu tattoo kipo kifuani?
Mazingira kivipi yani sijakuelewa.
Kwa sababu tattoo ya Harmonize umeichora kifuani.
Ndio.
Ulichora katika mazingira gani? Usiku au mchana?
Mchana.
Na mtu aliyekuchora ni wa aina gani? Wa kiume ama wa kike?
Wa kiume. Tattoo sijawahi kumwona anachora mwanamke.
Changamoto zipi ambazo nakutana nazo pale kijana wa kiume anapokuwa na kuchora tattoo kifuani?
Si nimechora tu kawaida. Kwani kifuani kachungulia ziwa sipo juu kabisa. Ipo juu kanichora tu kawaida. Siogopi. Unaogopa mimi kwenye kifua?
Bwana Harmonize amekupa simu. Umeridhika ama bado hujaridhika, unataka kitu kingine?
Ni, yani bado nifanyeje? Yani nilizike kuhusu simu?
Harmonize alikununulia simu. Je, umeridhika na simu hiyo hiyo ama tu unatamani akupe kitu kingine kikubwa zaidi ya simu? Maana unaweza kuwa unaona labda simu ni kitu kidogo sana.
Hiyo siri yangu. Siri yangu mimi. Siwezi kusema kwamba eti mimi sijui aninunulie nini. Kwanza mimi sijachora tattoo kwa sababu anunulie vitu. Wala anifanyie kitu. No. Mapenzi yangu mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndo mwenye uamuzi wa kufanya kwamba mtu anaonyesha mapenzi na mimi nifanyie nini. Yeah.
Wewe ni kitu ambacho kaonesha Harmonize kwako ni kitu cha pekee sana.
Yeah. Pendo mzito sijawahi kufikiria kabisa kwa sababu Harmonize mtu mkubwa. Kwanza sijafikiria kama nitakuwa naye vile yani. Tutakuwa karibu kama vile hadi yani sio mtu wa kuwatenga watu.
Huyo Harmonize sio mtu wa nani hivi.
Kwa nini? Sio mtu wa kuwatenga watu. Kajibu
Unapojua kumhendo Harmonize?
kumwendo.
Mambo ni mazito.
Nikae vizuri.
Unadhani kitendo cha Harmonize kumuelezea mara moja tu sina simu, amekununulia mpaka simu, nadhani kitu kidogo hicho?
Ni kitu cha kawaida, nyinyi Waswahili ndio mtazungushana sana mwaka mwakani.
Upendo ambao Harmonize aliutumia kwako, wewe unautumiaje?
Na utumia vizuri, si mtu anavyotumia. Kanitumia yani da, namshukuru Mungu. Harmonize. Mwenyezi Mungu amjalie. So, yani Mwenyezi Mungu amjalie sana. Ni mtu peace ambaye sijategemea kwamba nikajua ningeenda huku tutatengana tengana. Lakini tumekaa vizuri.
Mna enjoy maisha.
Tumeishi vizuri, sio tuna enjoy maisha, yani tumeenda kule yani kwamba hata wale watu zake kwamba sio watu wa kuwatenga tenga watu. No, tumeishi vizuri. Mashallah.
Upendo wa Harmonize ni wa pekee sana. Ukilala usiku hiyo tattoo unaikumbatia ama tu na
Nikumbatiaje wakati kwenye kifua changu?
Kwa sababu kijichola tattoo kwenye kifua maana yake usiku mzima wewe unamuota Harmonize. Harmonize, Konde Boy, Kibonge unamuota.
Alafu neno la kibonge ambaye mlitoa, msitaki kunitibua hapa.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako Leila ambao umetupatia kuzungumza na sisi. Umejichola tattoo ya Harmonize kwenye kifua chako. Labda neno lipi la mwisho ambalo ungependa kumwambia Harmonize Konde Boy?
Namwambia tu nampenda. Azidi kupambana kama jeshi.
Anajiita yeye jeshi.
Sio anajiita yeye ni jeshi, anajitaja yule jeshi.
Kati ya jeshi, kitu kati ya tembo na simba, ni mnyama yupi ambao unamuona kabisa huyu ni mnyama mkali anaweza kumkanyaga mwenzake?
Sijui, ila mimi najua jeshi ndo jeshi, ndo tembo ndo tembo, ndo hivyo.
Na bwana, Harmonize kiboko.
Nyinyi mnayaweza. Kawaida tu.
Harmonize sio mchezo.
Jamani, naloa.
Harmonize sio mchezo.
Kwa elini jamani.
Harmonize hatari. Nyanyua kamera hiyo, nyanyua, nyanyua. Harmonize sio mchezo mchezo.
Kwa kawaida.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako ambao umetupatia kuzungumza PTV. Harmonize vipi? Kwa mfano labda anahitaji watoto wangapi kwako? Ni mrembo huyo ambaye mambo ni mazito kidogo na Harmonize Konde Boy. Jamani, Sala ameondoka, nafasi imechukuliwa na Leila.
So yeah, nashabikia Ndanda, nashabikia Yanga pia, nashabikia Chelsea. Umeona bana, kwa siku unaweza ukacheza Chelsea na Yanga usishangae. Of course, so unaweza kushabikia timu zote. Of course, na lakini Ndanda is my hometown team.
Okay.
Yeah, na kwa bahati mbaya mwaka huu kidogo tumeshuka daraja, lakini naamini mwakani tutapanda tena inshallah.
Okay. Na kwenye hilo deal labda kuna chochote kitu ambacho unalipwa ama ni ile kwa sababu wewe ni mshabiki wa Yanga umeamua kwenda kutoa shukrani zako kwa mashabiki na vitu kama hivyo?
Sasa ni mambo ya kazi sasa. Wewe unachimba ndani.
Okay, naomba
mimi naamini hapana, kwa sababu mimi naamini michezo ni urafiki, michezo ni undugu, michezo sio vita. Yeah, so michezo sio vita bro. Michezo ni furaha, michezo ni urafiki. Siwezi kuamini eti shabiki wa timu nyingine, eti shabiki wa Simba anaweza akanichukia mimi kwa sababu eti nashabikia Yanga. Hapana. Michezo ni urafiki, ni kama muziki bro, unaweza kusikiza wimbo wa mtu yeyote yule. Yaani mimi siwezi nikaenda tu sehemu nikafanya kitu kwa sababu mtu fulani kafanya. No, taenda kufanya, I'll try my best. Sifanyi ku compete na mtu yoyote. I'm trying my level best kwa kufanya kazi katika kiwango changu ambacho nahisi kwamba I can do it.
Harmonize, waambie mashabiki ambao wanakupenda lakini wanashabikia Simba, wanashabikia Azam na Ndanda FC pia. Unawaambiaje?
Kikubwa ninachoweza kuambia, michezo sio uadui, michezo sio ugomvi. At the end of the day michezo ni furaha, na mtu yote ana uhuru wa kushabikia timu yoyote, mtu yote ana uhuru wa kumshabikia mtu yote anampenda. Mwisho wa siku sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni letu ni moja, na lengo letu ni kuona michezo inaenda juu, Tanzania nzima inapanda. Kwa hiyo ukisikia makelele yuko hivi ni hamasa. At the end of the day kuna kaka zetu wadogo zetu wako mitaani. The way sisi tunavyo hype michezo inayopata thamani, hata wale ambao wadogo zetu wako mitaani ndoto za kucheza mpira, basi nao na kesho wanasajiliwa huko, wasajiliwa huku. Tunakuwa na sisi wenyewe watoto wa kimaskini, kila mtu anapata riziki. Mwisho wa siku kesho tunakuwa na kina Samatta 4 5 6 7 8. That's the reason. So no hard feelings. Hii ni michezo, tushangilie timu ambazo tunazipenda.
Harmonize, Konde Boy, Kibonge unamuota.
Yaani mimi nampenda na nitaendelea kumpenda.
Harmonize kiboko.
Kawaida tu. Sababu bado na tatu yake mpaka nakufa.
Ila wewe.
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Hi, welcome to PTV Tanzania. Please don't forget to like and subscribe to our channel.